Okay. Niwakaribishe katika episodi ya 281. Kumbuka tumeikamilisha vyema episodi ya 280, basi hii hapa ni 281. Ni burudani safi kabisa, wanaita Faltu. Lakini kabla ya kuiachia, acha nikupe advertise hapa. E bwana, kabla sijakukaribisha rasmi katika episodi ya 281, e bwana, huyu ni mkali wanamuita Sefu Ngwala. Mkali huyu ni kutoka pande za pale Korogwe, Tanga, mtaa wanaita Kirikiri. Ofisi yake imepakana na ofisi za Fire. Fika pale kajipatia huduma safi kabisa, wanakwambia huduma zao ni kama bure mzee baba. Wanauza CD kwa bei ya jumla na rejareja pia, lakini pia wanabani movie katika CD, pia wanaweka movie kwenye memory card, kwenye flash disk na external pia. Unajipatia single movie pamoja na series aina zote zikiwemo movie safi kabisa za action, movie za drama, love story, movie za dini pamoja na movie za kibongo. Nenda kajipatia huduma safi kabisa, lakini pia kumbuka miendelezo kuanzia siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne unapata huduma safi kutoka kwa mtaalam wanamuita Sefu Ngwala. Anazidi kuiwakilisha vyema The Red Lion kwa pande za pale Korogwe, Tanga, lakini pia na huduma nyingine ya kushusha window, yani kuanzia window 7, window 8, window 10, 11 pamoja na window XP. Unaweza ukamcheki hewani kupitia 0718649329 au 074505 563. Unapata huduma zake safi kabisa bila kupoteza time. Anatukaribisha katika episodi ya 281. Hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi, tunazidi kupata burudani safi kabisa bila mashaka yoyote. Nini kitakachofuata? Twende sambamba, ni kuanzia siku ya Jumatatu na Jumanne na kuendelea, unapata huduma zetu bila mashaka.
सुबह इतना कुछ सुनने को।
Hebu nakumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 280. Walivyoondoka watu sasa, yani anamuuliza we Rocky, anakumbuka Vishali alisemaje ya kwamba alilipwa pesa na Ayan Metal.
ma'am नहीं।
सही तो सारा खेल है सर जी।
Alimwambia ndio mchezo unanichezea mimi, si ndio?
नहीं करना चाहिए।
Akaambia lakini usiogope, hamna shida yote.
सुबह सुबह क्या?
Akaambia asubuhi asubuhi mchezo gani tena, mbona sijakuelewa Rocky?
रात को नीता से लड़ाई।
Usiku huyo mwanamke amekusumbua eh?
हाँ,
Ambaye achana mimba.
मैं कम टाइम में इतना अनुभव जो दे दूँ।
Mimi nilikuwa zangu chumbani kwangu na sijatoka kwenda mahala popote, sawa? Mimi nashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Niache nikapumzike kwanza, akili yangu naona ishachoka saa hizi.
जाना।
Acha niende.
Rocky तुम
Sasa Rocky, Ayani anajua kabisa huyu ni mtoto wa kiume maskini ya Mungu, lakini angejua ni Faltu.
तो बढ़ती ही जा रही है। वो अकेडमी की लड़कियों तक पहुंच गई।
Sasa tunarudi huko upande wa pili.
मुझे लगता है हमने जो अयान पर इल्जाम लगाया है, फालतू को उस पर विश्वास नहीं हो रहा।
Narudi huko upande wa pili, mama anasema kwamba mimi nashindwa kuelewa. Binti anamwambia mama mimi nashindwa kuelewa. Mama anambia lakini mimi nahisi baada ya hili jambo kuweza kutokea, Faltu nahisi ameshagundua ya kwamba mtu ambaye alikuwa amehusika na hili jambo lote ni Ayan.
जब उस लड़की ने अयान पर फिर से इल्जाम लगाया, उसके बाद तो वो
Na kama yule msichana amekamatwa na Faltu na akasema kwamba Ayani ndo aliweza kumpatia pesa, basi Faltu hana uwezo wa kufanya jambo lolote tena.
जाने की कोशिश जरूर करेगी।
Anasema lakini lazima tupeleleze mama, lazima tujue nini kinachoendelea.
इस वक्त अयान कहाँ है?
Anasema kwanza huu muda Ayani yuko wapi?
हम फार्म हाउस जाने वाले तो
Ayan tulikuwa tunaelekea farmhouse.
मुझे नहीं लगता कि फालतू अब तक अयान से मिली होगी।
Mimi nahisi ya kwamba mpaka muda huu Faltu hajakutana na Ayani bado.
कर चुका होता।
Na kama hajakutana na Ayani mpaka sasa hivi, unatakiwa utumie akili moja ya ziada. Hakikisha Ayan hatokutana na Faltu kwa kipindi hiki cha karibuni.
Ayan Ayan खुद को बेगुनाह साबित कैसे करेगा?
Ayani anawezaje kulithibitisha hili jambo kwamba yeye hajahusika na chochote na ungali pesa zilizokwenda kwa watu hawa zimekwenda kwa jina lake?
कि विशाल के अकाउंट में जो पैसे ट्रांसफर हुए हैं वो अयान के अकाउंट से हुए।
Anasema pesa niliyomtumia Vishal imekwenda kwa jina la akaunti ya Ayan. Ayan ameingia zake sasa huku mtaani wanakwenda kuwatafuta wale washikaji mbele na rafiki zake na Faltu.
सब हुआ है तो
Walipofika anasema mkuu, ni hawa hapa washikaji. Hawa ndio. Nyie!
Hello सुनो ना,
Nyie vijana! Sikilizeni, hem njooni mara moja. Akaambia jomba tukimbie. Hawa hapa sio salama mzuri. Aisee, wakaona hata watafute pa kuelekea mzee baba. Ayan naye hakutaka kuacha. Wakaanza kula sahani moja mzee baba.
Sasa sikia, pita hivi, mimi acha nipita zangu hivi. Hawa mpaka tuwakamate hawa. Watatuambia vizuri. Oya nyie, tulieni.
भागो मत।
Msikimbie.
देखो, मेरी बात समझने की कोशिश।
Angalieni. Mkinisikiliza na kunielewa itakuwa ni jambo zuri sana.
तुम लोगों को डरने की कोई
Wala msiniogope.
फालतू कहाँ है मेरे
Faltu yuko wapi? Niambieni tafadhali.
Please try ना।
Please jaribuni kunielewa.
बारे में कुछ नहीं पता sir.
Sisi hatujui chochote.
बोलो,
Msiniogope.
मैं जानता हूँ सब।
Mimi najua nyote wote mnakutana na Faltu mara kwa mara.
उसका नाम टीम में लिखवा के उसे मैच खेल रहा था।
Niambieni tafadhali, nyie ndio mliokwenda kumpeleka kwenda kucheza ile mechi ya cricket na akafanya vizuri.
मेरे लिए
Majina yenu yalikuwepo kule katika orodha ya watu waliokwenda kushiriki katika cricket.
ये सब
Please niambieni kabla. Lakini mkuu,
लेकिन अभी वो कहाँ है
sisi hatujui mahali aliko, lakini katika mchezo tulikuwa naye, ila kwa alipoondoka hajatuambia wapi anakoelekea.
नहीं बता। तभी तो वो ऐसे छुपती फिर रही है ना।
Inaonekana kwamba kuna sehemu aliko amejificha yule. Alipowatazama tu akajua hapa kuna jambo.
मुझे पता है तुम मेरी हेल्प नहीं लेना।
क्या?
Faltu anapatiwa taarifa, anaambiwa kwamba anatafutwa.
उस वक्त पर बहुत परेशान लग रहे थे,
Anaambiwa anamtafuta, akaambiwa ndio. Na anakutafuta, anaonekana kama vile hayuko sawa na wasiwasi sana.
पता नहीं क्या बात थी।
Na sijui shida ni nini ambacho kimemkumba mpaka anaamua kukutafuta kiasi hicho. Yaani kiukweli mpaka tumechanganyikiwa.
अब वो हमारे से मिलने के लिए और ज्यादा तैयार रहेंगे।
Sasa kama anataka kuonana na mimi, basi haina shaka nitakutana naye.
वहां से
Wapi sasa utakutana naye?
मतलब ये नहीं कि सब सेफ है। ऊपर से राजन भाई का भी
Namaanisha kwamba hapo ulipo sasa hivi nahisi kama vile hauko sehemu salama.
Admission भी तो करवाना है।
हमारे को कोई शौक ना है इस घर में रहने का। यहाँ एक एक सांस लेना हमारे लिए कितना मुश्किल है ना, वो मैं ही जानूं। मैं तो खुद जल्द से
Kuhusu mahali nilipo mimi, yeye msio na hofu wala hata msio na mashaka.
बात करने की
Kama nitakuwa siko sehemu salama, mimi ndo najua kwamba nitakuwa niko maeneo gani, lakini nyie cha kufanya kaeni mtulie, msijali.
बात अकेडमी में दाखिले की तो अब वो ना होवेगा।
क्या?
Nini?
क्यों?
Kwa nini?
क्या हो गया?
Nini kimekukumba?
हाथ में तो तेरी बेगुनाही का सबूत भी है।
Sasa unawezaje kurudi academy bila kudhibitisha?
जो कुछ भी हूँ, जितना मैंने सीखा है सब माट साहब की देन है।
Anasema chochote ambacho kimetokea tayari mnafahamu kabisa kwamba amehusika ni Matsap mwenyewe binafsi.
हमारे को हमारा हुनर राजन भाई साहब के साथ लोकल मैच खेलकर ही दिखाना होगा।
Mimi nadhani ya kwamba hatuna sababu yoyote ya kukaa kimya, ni kwenda kudhibitisha hili jambo.
बेबुनियाद और झूठी है। और सब
Lazima nikadhibitishe mbele za watu ya kwamba kile ambacho nilichoweza kuzushiwa kwamba sio cha kweli ni uongo mtupu na mimi sijahusika na chochote.
इस बार उनका पाला मारे से पड़ा है।
Kama utakutana naye kwa mara nyingine akisema kwamba ananihitaji, basi mwambie na kwamba namhitaji hata mimi kuweza kuonana naye. Basi
या उनके बिना। बस एक बार माट साहब से बात करके उनसे अपना पुराना हिसाब कर लूं, उसके बाद तो हमारे को सिर्फ कमाल और कमाल करते हुए देखेंगे।
shughuli kweli kweli bablai.
Sir table पे रख दो और ध्यान रखना अंदर कोई नहीं आना चाहिए।
Mkuu, weka mezani na uwe makini sana, sitaki mtoto aingie huku ndani, sawa?
किसी को अंदर मत आने देना।
Usimruhusu mtoto aingie huku ndani.
मैं तुम्हें बिना बताए तुम्हारी मदद करूंगा फालतू। मैं फेक नाम से तुम्हारे खेल के बारे में आर्टिकल लिखूंगा और तुम्हारा खेल कितना अच्छा है ये लोगों को बताऊंगा।
Sasa Jomba anasema kwamba Faltu, sitaweza kukuambia chochote. Ninachohitaji kufanya nataka nikusaidie. Kama ni mchezo unacheza, acha niucheze na mimi binafsi mapema sana ili nikusaidie bila kukushirikisha.
इसलिए अकेले सब कर रहे हो।
Anasema lakini peke yangu hili jambo nawezaje kulifanya?
मैं कैसे यकीन दिलाऊं तुम्हें कि तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो?
Kwanza nawezaje kulifanya hili jambo alafu nikakuthibitishia Faltu ya kwamba mimi nimefanya hili jambo na ukaniamini?
मैं तुम्हें अकेले सब नहीं करने दूंगा।
Mimi peke yangu kutimiza hizi ndoto zako najua sitaweza. Bila wewe hauwezi kutimiza, bila wewe kushirikiana na mimi kutimiza ndoto inakuwa ni ngumu sana. Haya, tunarudi upande wa pili kwa Roki. Roki anakunja kunja nguo zake na hisi anataka kusepa eneo hili.
Hello, प्रणाम माँ।
Hello. Heshima yako.
जो जीजी कैसी Pratap भाई?
Vipi dada, anaendeleaje kwanza?
ठीक है।
अरे रुक छोरी, सब कुछ पूछ लेगी के?
Hebu tulia kwanza. Mbona unauliza vitu vingi sana?
बहुत अच्छा है,
Kwanza najisikia faraja kubwa sana. Dada yako yuko salama, mimi niko salama, baba pia yuko salama.
बहुत अच्छा लगा।
Najisikia poa sana.
सब तो इतने खुश है, इतने खुश है।
Yaani tumefurahi baada ya kukuona ukiwa unacheza cricket. Kwa kweli ile video imetufanya tumefurahi sana mwanangu.
ने थारा वीडियो देखा है
Tumeiona ile video yako ukiwa unacheza cricket.
और तूने पता है थारा वीडियो Pratap ने अंगूरी काकी को दिखाया था।
Na unajua nini?
होगी ना वो।
Anasema ile video baada ya kuweza kuiona nimemwonyesha kaka Pratap. Pratap alipoiona alifurahi sana. Mbona uongei?
छोरी तू सुन तो रही है ना?
Chori, unatusikia tunachokiongea?
हाँ माँ, मैं सब सुन रही।
Ndio mama, nasikia kila kitu.
ध्यान रखो और बापू साहब का।
Ndio, nasikia kila kitu. Cha msingi kuwa makini sana, muangalie baba.
चलो
Wewe umekumbwa na nini? Amwangalie baba kwa sababu gani?
कोई सबूत हाथ ना लगा और ना
Anasema mpaka dakika hii bado sijajua ni nani aliyeweza kunifanyia vitu vya ajabu na natafuta ushahidi mpaka sasa sijafanikiwa kupata.
मत ना है, उनका भी बदल जाए।
Basi mwanangu, jitahidi na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Jambo yote atakuwa vizuri.
Basi sawa mama, nashukuru, asante sana. Hii ni episodi ya 281. Nini kitafuata katika episodi 282? Majibu hayapo, tunakwenda kuyapata.
हमारी संस्कृति में गुरु का दर्जा सर्वोपरि होता है माँ। पर थे हमारे गुरु थे, फिर तैने हमारी जिंदगी बर्बाद क्यों की? क्यों हमारे सपनों को पंख दे के उन्हें काट दिया? क्यों जवाब?